Bana, tupo viwanjani hapa na niko na K2GA, ni mmoja wa wachezaji wa timu ya Kings Music. Na leo bwana, timu yao kiukweli kuna jambo limefanyika hatujaelewa. My brother, mambo vipi?
Bwana poa, ni aje?
Wema, mzuka mwingi.
Kama kawa. Unyama.
Sikujua kama kiwanjani pia uko vizuri.
Ya, leo siwezi kusema niko vizuri sababu sijaonyesha vitu vyangu, lakini niko vizuri.
Of course, mimi okay, sawa. Sawa, mmefanya vizuri though mmefungwa, ni kwamba hamkujipanga au mlipania sana?
Nilikana na kupania sana, tulikuwa hatuna matokeo mawili ambayo tuliyopanga, lakini kwenye mchezo huu yanakuwepo hayo. Kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo kwenye swala la kudraw na kufungwa sisi tulikuwa tupo huko.
Okay.
Dhumuni letu lilikuwa ni kushinda, lakini imetokea tumetoa draw, lakini sio mbaya.
Kabla mechi kuanza nje nilikuwa nakuona unapasha sana, nikasema humo ndani leo patachimbika, lakini haujaingia.
Yeah, mimi nilikuwa natakiwa nianze first 11 ya kwanza kabisa, lakini imeshindikana kutokana nilichelewa kufika.
Okay.
Lakini kama ningewahi kufika ningeanza pia.
Okay. So far mechi yenu umeionaje? Kwa sababu ilikuwa wanasema ukiwa benchi unaona makosa ambayo mnayafanya, timu yako inayafanya. Timu yenu nadhani makosa mnayafanya wapi?
Mechi yetu sisi makosa yaliyotokea ni moja tu, niseme na umakini kwa dakika za mwisho. Lakini nafasi tumepata nyingi za kutosha ambazo tungezitumia, tungekuwa tuna nafasi nzuri mpaka sasa. Yeah.
Kuna muda nilimwona hadi Alikiba ikafika time akachukua chupa akaenda kumwaga kwenye goli la wapinzani. Nikasema sasa jamaa imekuwaje? Hawajiamini, wanataka kutumia njia nyingine.
Hamna kwa yani kwa jinsi ilivyokuwa. Hata hivi hata wewe ungekuwa timu pinzani ungechukua hizi mic hizi. Ungeenda kwa sema kwenye magoli hivi, wanakuambia unaloga. Sio, unaelewa? Ndio mpira uko hivyo, lakini ile ni kuchangamsha tu. Sidhani kama ilikuwa hivyo.
Okay.
Na kama kuroga basi tumerogwa sisi tufungwe, sababu ile sio timu yetu.
Okay.
Yeah.
Hapa sisi tumeona mnaroga hadharani, Alikiba akachukua pale maji kaenda kumwaga kwenye goli. Ili kipa sasa azubae.
Kawaida hata si maji tu. Maji.
Sasa maji, unajua kwenye maji kuna nini?
Hamna maji, ilikuwa maji ya kawaida tu yani.
Yeah. Maji ya baraka.
Mimi sijui.
Lakini baraka ikaanguka wenzenu.
Hamna. Tumetoka suluhu.
Sasa ibidi pata ushindi.
Ilibidi tupate ushindi. Matokeo pia kina aina mbaya. Mechi ijayo tutajipanga zaidi tutapata ushindi.
Ndondo alikuwepo ndani lakini mmechakaza.
Tulikuwa na ndondo kubwa.
Okay.
Mimi sijui mwanangu.
Okay. Anyway, so far tukirudi kwenye muziki, tupo mwezi wa Ramadhani, unafunga kwanza.
Milango yote. Milango yote.
Nikimaanisha. Okay. Meneja nimemsikia amekumrushia shoga hilo.
Azingua wewe. Kaja namba yeye anatuambia vijana wenzangu. Wewe kijana wewe.
Okay. Okay. Okay, so far tukirudi kwenye njoo kwanza, njoo kwanza.
Nilete kibegi.
Kaja, sikiza. Kaja unaona hivi.
Unajua mimi na wewe
Sikiza.
Subiri kwanza.
tunalingana umri.
Kaja anamwambia vijana wenzangu na washauri kitu. Huyu kijana wewe.
Kwamba nini kwamba
Eti kijana eti.
Okay. Anyway, so far so good. Mwaka 2025 huu hapa. Kufunga umeniambia unafunga. Nadhani tuko mwanzoni mwa mwezi na mwezi tukiumaliza muziki unaendelea kama kawaida. Kuna kazi ambazo umeshazipanga tayari. Mwezi ukiisha tuanze kutoa ngoma.
Yeah, kazi zipo na nyingi na nitatoa sababu mashabiki wanakazania sana collab, nitafanya collab pia. Yeah.
Okay. Na collab hizi ni za ndani ama international?
International sio za ndani, lakini tufanye wataona wenyewe, yes.
Okay. Okay. Sawa. Tumeshazoea unafanya wewe ni mmoja wa wasanii ambao unafanya kazi solo artist. Okay. Hii inamaanisha kuwa unajiamini, lakini pia mashabiki zako wanakuamini, ndio maana umeendelea kuwatolea kazi ukiwa peke yako. Collab ambayo inafuata maybe unaweza kutobolea siri, inaweza ikawa ndani, lakini pia ndani ikawa ndani sana, nikimaanisha kuwa inaweza ikawa ndani ya Kings Music ama tumetoka nje ya Kings Music.
Zipo za ndani na zipo za nje. Zote nitazitoa pamoja.
Okay. Sawa, nisikuchoshe sana. Unaamini kwenye ushirikina?
Ushirikina siamini ila upo.
Okay. Mpaka unasema upo umeshaushuhudia ama umeshauona.
Upo kwenye vitabu vyetu vya madini zipo zinaandika hivi. Sasa kwa nini nisiamini? Na ninafunga.
Okay, sawa. Wasanii hapa katikati limezuka suala la kuimba live. Wasanii baadhi wanapondwa kwa hawa si wazuri kwenye kuimba live. Nije kwako K2GA, unahisi wewe ni full package kwenye live, unaweza ukasimama ukaliwakilisha taifa vyema?
Niko vizuri sababu hata kabla sijaingia studio nilikuwa naimba live.
Okay.
Na enjoy sana nikiwa naimba live kuliko hata ile private.
Okay. Okay.
Yeah.
Alikiba anabana pua bwana, ni moja ya kauli ambayo imesambaa sana kwenye mitandao, kila mtu anaongelea kwa nafasi yake. Master pia alizungumza. Wewe ni mtu ambaye uko naye karibu, unamfahamu King Kiba kwa muda mrefu. Ukimtazama tajiri, ni kweli anatubania pua?
Abani pua, ila kitu kimoja ambacho kipo kwenye sauti ya uongeaji, kila mtu ana toni yake. Si unaelewa vizuri? Toni yake ndio iko vile. Huwezi baba, mimi hapa sasa hizi naweza kumtaja msanii mmoja hivi. Anavyoongea je hivyo hatuwezi kufanana jinsi ya kuongea. Si unaelewa vizuri? Kwa mimi hata ninavyoimba ndio jinsi ninavyoongea. Si unaelewa vizuri? Kwa basi hata kuongea basi hapa na bana pua. Ali akiongea ndo anavyoimba. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo sidhani kama kuna huo ubanaji pua. Hiyo ni maneno ya zamani ilikuwa inatokea kwenye misemo kama hivyo. Ubanaji pua, ubanaji pua na sana sana walikuwa wanazungumzia watu wa hip hop.
Yeah.
Sababu walikuwa wanaona soko lile la kuimba lilikuwa linaenda juu sana, ili kuwanyima uhuru au kuwakebei kwa wale maneno fulani, ndio ikabidi iwekwe hiyo mbana pua, lakini sio, hamna mbana pua.
Okay.
Yote ni mauzui tu ya uimbaji, staili fulani ambapo huyo huyo hawezi kuimba kama watu wengine pia.
Yeah.
Yeah.
Okay. Master J ilikuwa sawa labda kwa kile ambacho alikizungumza kwa upande wake.
Sijajua kwa nini alikuwa anazungumza vile, lakini alichokizungumza kwa upande wake haukuwa sawa, sababu mimi naweza nikajizungumzia mimi, afu sidhani kama wewe utakasirika, lakini nikikuzungumzia wewe kwa mabaya lazima ukasirike.
Okay. Yes. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa brother habani pua.
Habani pua kabisa. Yule fundi.
Okay.
Fundi. Nikizungumzia fundi si unajua? Yeah, fundi sana.
Okay. Anyways, mimi nikushukuru my brother kwa time yako.
Hata mimi pia nakushukuru.
Asante sana.
Shukrani pia.